Azamta ala al-kubarai wal umarai wal udamai fa anta al-kabiru al-azim. Wa takarramta ala al-fuqarai wal aghniyai fa anta ar-rahmanu ar-rahim. Fasalli allahumma wa sallim ala sayyidi sanadi al-azim sayyidina wa maulana Muhammadin dhil khuluqil azim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina litariqil aqwam. Amma ba'd. Ndugu yangu amebaha baha baha buha.
Taja jina kwanza.
Naitwa Musa ibn Isa Haji al-Khalifatul Qadiria. Katika juhudi angalau ya kutaka tu awatie tone la najisi masufi, akatafuta hadithi na vitabu vya mawahabi vilivyotungwa juzi, akaacha kutafuta vitabu vya hadithi za masufi wa kweli vilivyotungwa maelfu ya miaka, ili mradi Waswahili wanakwambia akutukanaye hachagui tusi. Na kwenda kwenye pointi zake moja baada ya nyingine. Tasawuf tunayoijua sisi, ambayo sisi ni wafuasi wa tasawufu hiyo, sio hiyo anayosema huyu bwana. Tasawuf tunayoifuata sisi imetoka sanadi na silsila yake tamun. Tumkaririe labda kasahau. Mimi hapa mashrabu yangu ya kifikihi, kitafsiri, kiilmu hadithi, usuli, iwe usuli din, usuli tafsir, usuli fiqhi au usuli hadithi, inafika kwa Mtume Muhammad katika silsila ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, inashuka kwa Sayyidina Hasan al-Basri, Habibi al-Ajami, Daud at-Tai, Ma'ruf al-Karkhi, Asri Siqiti, Abi Bakar Shibli, Abil Fadl Abdul Wahid at-Tamimi, Abil Faraj at-Tarsusi, Abil Hasan al-Hikari, Abi Sa'id al-Mubarak al-Makhzumi, Sheikh al-Mashaikh Maulana Abdul Qadir al-Jilani, Sheikh Abdul Aziz, Sheikh Muhammad al-Hitat, Sheikh Shamsuddin, Sheikh Sharafuddin, Sheikh Zainuddin bin Sharafuddin, Sheikh Waliuddin bin Zainuddin, Sheikh Nuruddin bin Waliyuddin, Sheikh Yahya bin Nuruddin, Sheikh Abu Bakar bin Yahya, Sheikh Abdul Qadir al-Qadiri, Sheikh Ali al-Qadiri, Mustafa bin al-Qadiri, Sayyidina Sheikh Uwais bin Muhammad al-Qadiri, Sayyidina Umar bin Qullatayn al-Qadiri, Sheikh Abdullah bin Hamad al-Qadiri, mtu wa 37 Sheikh Muhammad Nasir Abdullah al-Qadiri, wa 38 mimi Musa ibn Isa Haji al-Qadiri. Imam Shafi katika mukaddima wa sahihi yake katanguliza neno kipengele muhimu sana aliposema al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Mtu kuwa na silsila ni dini. Lau si hivyo kuwa na silsila, kila anayetaka kusema angesema anavyotaka aseme. Ndio haya yanayotokea hapa. Hana silsila, kwa hiyo atasema anavyotaka aseme. Ruksa. Allah, sisi ni masufi, si masufi majina, masufi aqwalan wa af'alan. Sawa, kwa desturi na utaratibu ule ule wa Mtume Muhammad. Maana sufi kweli ambaye sio njaa Kwenye tasawuf humpati na mushkeli na kasoro kwenye masala ya Mungu na Mtume. Ndio maana Sheikh Dedesi alisema mwanzo, mtu asiyekuwa na silsila, hatukubali hapa hadithi ikiwa haina sanadi. Kwa sababu gani? Ndiko mushkeli unakoanzia. Lakini huyo anaisoma hii hadithi, ye sanadi anayo. Uislamu, hata mtu asiyekuwa na Muislamu anaweza akausoma akaujua Uislamu. Hata mtu asiyokuwa Muislamu, mpagani, Mkristo, akitaka kuusoma Uislamu anausoma, anaujua. Kwa sababu hiyo kesha kuwa shekhe. Lakini akitaka kuleta fitna kwa Waislamu, elimu hii haimsaidii. Ndio maswaibu yaliyowapata ndugu zetu. Sasa tunajisafisha ili balaa lao liwarudie wenyewe. Kakariri maneno ya maimamu wakubwa sana katika juhudi ya kuiponda tasawuf, lakini vitabu anavyotumia si vya maimamu hao. Labda kidogo kashika Ghuniyatul Talibi na hakwenda nayo mbali, lakini vitabu vingi ni vilivyotungwa na Wahabi wa Saudi Arabia. Sasa ninaanza na Imam Shafi alomsema kuwa Imam Shafi anawazungumza vibaya masufi, kwamba Imam Shafi anawatahadharisha Waislamu kuhusu masufi. Rejea kitabu cha Imam Shafi kinachoitwa Diwanu Shafi'i. Kitabu chake cha kuandika mwenyewe kinaitwa Diwanu Shafi'i. Anatoa shiira Imam Shafi'i, na alikuwa ndio sifa yake kuongea mara nyingi akitumia shiira. Anasema faqiha wa sufia kun laisa wahida fa inni iyyaka bihaqi llahi ansah. Uwe mwanachuoni wa elimu ya sheria fiqhi, kwa sababu ndiye itakayekusaidia kujua maraji ya wewe kujishikamana nayo ili usimwache Mungu na Mtume. Wasufia, kisha uwe mtu wa tasawuf. Kun laisa wahida, usije ukawa moja tu katika makundi mawili haya, uwe yote, uwe kwenye tasawuf, uwe kwenye fiqhi shariatul muhammadia. Anatoa sababu, hadha fasiqun lam yadhuq qalbuhu tuqa. Imam Shafi katika kitabu chake Diwanu Shafi anasema mwanachuoni yeyote wa elimu ya sheria asipoingia kwenye tasawufi ni fasiki. Fasiki ni mtu anayefanya madhambi asiyokuwa na aibu mbele ya Mungu wala watu. Lam yadhuq qalbuhu tuqa, kwa sababu moyo wake haujapatapo kuonja tamu ya ucha Mungu. Kama mtu hajaingia kwenye tasawuf, Imam Shafi anasema moyo wake haujapatapo kuonja tamu ya ucha Mungu. Leo tunaambiwa Imam Shafi katukana masufi kwenye vitabu vya kunakiliwa. Cha kwake
Salamu alaikum. Sheikh, hichi kitabu tumekichukua au kama hamna tatizo kama
Maarufu
kipo hata sasa, lakini nimekiacha msikitini bahati mbaya. Kama mnataka nitume mtu akakilete on the spot.
basi endelea, endelea, endelea. Hamna tatizo, endelea.
maarufu maarufu Diwani Shafii, maarufu Diwani Shafii, maarufu Diwani Shafii.
Diwanu Shafi'i, diwanu, kama hamto tahadhari kuhusu muda wenu, kipo.
Endelea Sheikh, endelea.
Sio Arusha, kiko hapo.
Endelea.
Anaendelea Muhammad ibn Idrisa Shafi'i, Imam al-Madhahib. Na cha ajabu ni kwamba ndugu zetu,
Ngoja wasikie waje. Endelea, kwa sababu akizungumza napata kuyasikia.
wanajifanya kuwa watu wa madhhabu baadhi wakati fulani, lakini mara kukiwakalia vibaya hutoroka huko kwenye madhhabu. Maana mtu akisema yeye ni mtu wa sunna wal jamaa, maana yake ni mtu wa madhhabu. Lakini baadaye utasikia oh, hatufuati tena maneno ya mashehe, maimamu, sijui nini. Sasa Imam Shafi huyo ambaye ninamtakasa wakati mlipokuwa mnamtilia uzushi, maneno yake yengine, qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na nakiri maneno haya yakiwa ni kauli ya Imam Shafi'i radhiyallahu anhu anavyozungumzwa hapa kuwa ni al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ahadul a'immati al-arba'a, mmoja wa maimamu wanne mashuhuri wanaojulikana. Huyu bwana alikufa Misri mwaka 204, si leo, mwaka 204 wa hesabu za kihijiria, sio miladia.
Anasema sahibtu sufia, sahibtu sufia, mimi masufi nimekaa nao. Imam Shafi, masufi mimi nimekaa nao. Wastafadtu minhum thalatha kalimati, maneno matatu nimepata faida kubwa sana kutoka kwao. Qauluhum, kusema kwao, alwaqtu saifun, wakati ni upanga, illam taqtahu qata'aka, usipoukata upanga huo utakukata wewe. Akitahadharisha watu wasicheze na wakati. Wa qauluhum, na kusema kwao, nafsuka, nafsi yako, illam tashghalha bilhaqi, usipoishughulisha kwa kufanya haki, shaghalatika bilbatili, yenyewe itakushughulisha kwa kufanya batili. Wa qauluhum, na kusema kwao, ala adamu isma, mtu kujikuta hupo katika watu wote wachafu wanaokwenda mbali na mambo ya Mungu na mtume na dini, huko ndiyo maana ya kuhifadhiwa. Unapojikuta kwenye kila kundi lisilofaa hupo, hiyo ndiyo maana ya kuhifadhiwa. Akaendelea, hubiba ilayya min duniyakum thalatha, katika ulimwengu wetu huu, ulimwengu wenu huu, ninapendekezwa sana, ninapendezewa sana na mambo matatu, nimeyapenda mno mambo matatu hayo. Imam Shafi, tariku takallufi, kuacha kujitesa kwa vitu ambavyo huna uwezo navyo. Wa ashratul khalqi bitalattufi, kwa uzuri ukawa mpole kwao. Waliiqtidau bitariqi tasawufi, na kujiunga na watu wa tarika za tasawufu. Katika dunia hii hakuna mambo ninayoyapenda kama hayo. Huyo Imam Shafi. Kauli hii inapatikana katika kitabu Kashful Khafa wa Muzilul Iltibas. Imamu Al-Ajlun sio mtu wa leo.
Maarufu hicho.
Imamu Al-Ajlun sio mtu wa leo, karne ya 4 huko.
Kashfa al-Khafa.
Al-Imamu Abu Hanifa Nu'man ibn make naondoa hapa, wanajifanya ni watu wa sunna wal jamaa, na waanika juani, kobe atoki kwenye gamba tuone rangi. Imamu wa pili wa madhhabu Al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, kama inavyonakiliwa kauli yake hii kutoka katika kitabu Ad-Durrul Mukhtar juzu ya kwanza ukurasa wa 43. Ad-Durrul Mukhtar juzu ya kwanza ukurasa wa 43. Abu Hanifa anasema, ana mimi Nu'man ibn Thabit, mimi Imam Hanafi, akhadhtu tariqa, nimechukua tarika za watu wa tasawuf, min Abil Qasim an-Nasri Abadhi, kutoka kwa Sheikh Abul Qasim an-Nasri Abadhi. Anakariri, anasema ninasema hivi kwa sababu waqala Abul Qasim, na Sheikh Abul Qasim aliponipa mimi alisema ana akhadhtuha min ash-Shibli, mimi nimeichukua tarika kutoka kwa Sheikh Abu Bakari Shibli, huyu Sheikh alikuwa kwenye silsila yangu inayokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakari Shibli anasema ana na mimi akhadhtu al-ilma wa tariqa, nimepata ilmu na tarika min Sirri Siqti, kutoka kwa Sheikh Sirri Siqti. Wa huwa naye kaichukua tarika min Maarufi al-Karkhi, kutoka kwa Sheikh Maarufi al-Karkhi. Wa huwa naye kachukua tarika min Dauda Tai, kutoka kwa Sheikh Dauda Tai. Dauda Tai, ukiwa mtu wa elimu za hadithi unampata darasa moja chini ya al-Imam Al-Fadhil ibn Iyaz. Al-Fadhil ibn Iyaz. Nimewaingiza porini kabisa. Al-Imamu Al-Fadhil ibn Iyaz ndo mmoja wa mashekhe wa Imam Bukhari katika elimu ya hadithi, mmoja wa mashekhe zake ni Al-Fadhil ibn Iyaz. Irejee Tahdhibul Kamali, kitabu kinachozungumza habari ya asma'u rijali al-hadith. Tahdhibul Kamali
Rudia hapo.
Kwa mtu wa tasawufu huyo.
Rudia. Rudia.
anazungumzwa katika Tahdhibul Kamali kwamba huyu bwana anaitwa Abu Ishaqa Al-Fadhil ibn Iyaz As-Sufi, alivyonakiliwa rekodi yake katika Tahdhibul Kamali, Sheikhu Haram Makka, shekhe wa msikiti mkuu wa Makka katika enzi zake. Darasa yake Wakati mmoja ilimkusanya Imam Bukhari, ilimkusanya Imam Abu Daud, ikamkusanya ya Sheikh Daud At-Tai huyu. Wa huwa akhadha al-ilmu wat-tariqa, na huyu bwana Daud At-Tai kaichukua elimu ya sheria na elimu ya tasawufi min Abi Hanifa, kutoka kwa Abu Hanifa Nu'man radhiyallahu anhu. Sawa, hii kauli ya al-Imam al-Hanafi al-Hasfaki, Sheikh aloandika hiyo Durrul Mukhtari, Sheikh wa Durrul Mukhtari anazungumza silsila yake ya tarika kuwa imekuja mtu kwa mtu, ndani yake inayo Imamu Nu'man ibn Thabit al-Hanafi.
Radiyallahu anhu. Radhu anhu.
Imam Malik, yani nataka ni huo upande huo, nyoka huyu nikimtwanga kichwa hata kama ataondoka akafie mbele. Imam Malik rahimahullah katika hashia ya Al-Alama Al-Adawi aloifanyia sherehe ya Az-Zarqani katika masala ya fiqh ya madhhabu ya Wamaliki, juzu ya 3 ukurasa wa 95, na katika sherehe ya Ainul Ilmi na Zainul Hilmi ya al-Imamu Malawi al-Alqari ambaye kafa mwaka 113, na kutajia watu wa asili ya tasawufi huko, sio hivi shefa juzi hivi.
Marhaba.
Ukurasa huyu bwana kafa mwaka 113 katika juzu ya kwanza ukurasa wa 33. Na huyu Imam Malik, huyu bwana anamtolea ufafanuzi rahimahullah, Mungu amrehemu, ahadul a'immati al-arba, ni mmoja wa maimamu wale wanne. Anasemaje Imam Malik? Yaqulu al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, Mungu amrehemu, man tafaqaha, atakayesoma elimu zote za sheria fiqhi, walam yatasawaf, halafu asijiingize katika watu wa tasawuf, faqad tafasaka, huyu ni fasiki.
Mashaallah.
Waman tasawafa, na mtu akiwa wa tasawufi, walam yatafaka, halafu akatae kusoma elimu ya fiqhi, faqad tazandaka, huyu atakuwa ni mzandiki.
Naam.
Sisi ni ashabul mashrabaini, tunastafidi tarika katika silsila, tunastafidi fiqhi katika silsila. Unataka nikudokolee kidogo safari yangu ya kifiqhi kuja kwa Bwana Mtume, nikushangaze kidogo.
Allahumma salli.
Waachie, waachie, waachie.
Chunga kuendelea na mambo haya zaidi.
Wao wana shahada tu, wana shahada tu.
Chunga muda. Dakika zimebaki chache.
Wana shahada tu.
Waman jamaa bainahuma, atakaye kusanya elimu zote za fiqhi na tasawufi, Imam Malik anasema faqad tahaqqaqa, huyu sasa ndiye. Kwa hiyo kanuni za madhhabu ya watu wa sunna na jamaa ni kuwa kwenye tasawufi pamoja na fiqihi, sio kuwa wahabi pamoja na fiqihi. Imamu Ahmad rahimahullah, navunja jungu wanne huyo eh? Angalia ajabu ya ulimwengu tunaoishi. Ananakiliwa Imamu Ahmad kwenye vitabu vya watu eti alikuwa anaichukia tasawufi. Sasa msikilize Sheikh Muhammad Safaraini, ahadu akabiri tilmidhi Ahmad ibn Hanbali, mwanachuoni mmoja mkubwa katika wanafunzi wa Ahmad ibn Hanbali, mwanafunzi wa darasa yake, tena mwanafunzi mkubwa Al-Imam Muhammad Safaraini, kama mtu anajua tarehe anamfahamu.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Anasemaje Imamu Ahmad nani Asafaraini, Mungu amrehemu, ananakili hii kauli kutoka kwa Ibrahimu ibn Abdullah al-Alani rahimahullahu ta'ala. Anasemaje Ibrahim? Anna al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala suila, aliulizwa Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbali anisufia, kuhusu watu wa tasawufi. Faqala, akasema la a'lamu aqwaman afdala minhum, mimi sijui watu bora katika hii dunia kuliko ni watu wa tasawuf. Imamu Ahmad ibn Hanbali anasema
Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
fakira, pakasemwa na mtu mmoja, innahum yastahiyuna wa yatawajaduna, watu hawa huwa wanapatwa na hali fulani ya uchungu kuhusu dini, wanapoteza fahamu. Qala, akajibu, dauhum yafrahu maa Allahi saa, waacheni watu wafurahi na Mungu wao walau saa moja moja kidogo.
Mashaallah.
Fa inna man tajallat alayhi mawakibu lihsan fariha biha, Hakika vipawa vya ihsani ya Mwenyezi Mungu vikimtokea mtu, mtu lazima avifurahie. Thumma tala, kisha akasoma fawailun lilkhasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Ole wao watu ambao Mungu akitajwa wao wanazidi kuwa na roho mbaya baada ya kuwa na nzuri.
الله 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 الله. زد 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 زد.
Tunakuja kwa maadui, pamoja na kwamba adui anapomsifu mtu unajua kweli huyo mtu kafika mbali. Uongo?
Naam.
Ahmad ibn Taymiyyah, kichaa mmoja katika vichaa, adui mkubwa wa masufi.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Si vizuri Abdul Qadir kumwita kichaa wala Taimia wala Taimia bin Taimia.
Aso kichaa
Twende katika nini? Si vizuri kumwita Abdul Qadir wala si vizuri upande mwingine ukamwita shekhe mwingine. Turudi.
sio mimi ndio muita.
Asante.
Nikusaidie?
Usimwite kichaa.
Nikuonyeshe mtu alomuita kichaa.
Sasa usimwite hapa katika mjadala wetu hapa.
Sio mimi, Abdullah ibn Batuta.
Mjadala wetu hapa. Ndio.
Abdallah ibn Batuta. Nafikiri watu wa historia mnamjua Abdallah ibn Batuta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aya, inshallah.
Asante, turudi hapa.
Haya. Haya.
Mwite kichaa.
Haya. Mweo.
Muhifadhi bwana. Inshallah.
Sasa tunakuja kwa mashehe hawa wapinzani ambao kidogo wana aibu. Ahmad ibn Taymiyyah. Sawa? Hakuna, tuna muda wa kufanya kazi. Wacha nifanye kwa ufasaha sana. Anasema Ahmad ibn Taymiyyah, fa amma almustaqimuna, katika Majmu'i Fatawa. Ibn Taymiyyah kitabu chake Majmu'i Fatawa anasema fa amma almustaqimuna min as-salikina, ama watu wale waliosimama vizuri katika wafuasi wa tasawuf. Asaliku, mara nyingi neno hili linapotumika kwenye masala ya kitasawufi linamaanisha mtu ambaye msimamo wake upande mmoja fiqhi, upande mwingine tasawufu. Sisi tunaitwa ahlusuluki wal adab. Anasema wale waliokaa vizuri katika hao watu wa tasawufu, kajamuhuri mashaikhi salafi, kama vile mkusanyiko wa mashekhe waliotangulia zamani sana, mithlu al-Fadhil ibn Iyad, kama al-Fadhil ibn Iyad wa Ibrahim ibn Adham, na Ibrahim ibn Adham, wa Abi Suleimani Darani, na Abu Suleimani Darani, wa Ma'ruf al-Karkhi, na Ma'ruf al-Karkhi, wa Sirri Saqiti, na Sirri Saqiti, wal Junaid ibn Muhammad al-Baghdadi wa ghairuhum. Kuacha hawa pia minal mutaqaddimina, katika wale waliotangulia, wa mithli Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, na kama Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, wa Sheikh Hamad ad-Dabbas, wa Sheikh Abul Bayani, wa ghairuhum min almutaakhirin, na hawa wengine waliokuja baadaye hawa wenzao kupita. Lisalik, hawa ni mashekhe walikuwepo kwa sababu ya kuongoza watu wanaotaka kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo the choice is yours. Unamtaka Mungu unawafuata, hutaki shika na safari yako ya motoni. Sasa hivi vitabu na nasoma chapu wala sikariri, maana ni mengi. Katika watu walioisapoti tasawuf, Sheikh Muhammad Abdu katika Risala Tauhid ani Sufia, Tajuddin Subuki, Al-Alimu al-Alama Tajuddin Subuki, watu wenye ilmu wanajua. Sawa. Al-Imamu Fakhruddin Razi sahibu tafsiri, Al-Imamu Shatibi.
Assalamu alaikum. Nirudi katika mwongozo wa Sheikh wangu Sheikh Dedes hapa. Alipokuwa ubingwa alituambia kwamba tupate ukurasa. Ili kitabu tupate ukurasa tu basi inatosha.
Mpate kurasa. Mpate kurasa.
لا سوى كتابه.
Ushauri alitoa Sheikh Dedes na mimi nikaupenda kidogo kwa upande huu. Sasa.
Nisome chini hichi ninachosoma au nakala yake?
Time nakwenda Sheikh kama.
Andika ukurasa 57, 56, 55, 54 na kuendelea, maana nilikuwa sijamaliza. Sawa, na muda kidogo nao, afallahu anka, nyingi sana.
Unao. Unao. Dakika 6 imebaki.
Hawa ndio masufi, hawa ndio masufi ambao sisi ni kundi hili. Hao waliokuwa ukiwataja shekhe wangu kawatafute wakuelekeze vizuri. Ama hii dhikri sasa, maana mshaijua tasawufu na masufi ni watu gani wanalaumiwa kwa sababu ya kufanya Huyu bwana Hakuna kwenye Qur'an, hakuna kwenye Sunna, hakuna nini. Ni uongo.
Lete Qur'ani mwana.
Tunakwenda taratibu. Sawa? Qur'ani ilishuka kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu mtume ni Mwarabu.
Allahumma salli.
Lakini Qur'ani imemshukia mtu ambaye ni afsahul arabi lisana. Hapana Mwarabu aliyokuwa fasihi kuliko ni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Qur'ani imekuja kwa viwango vile vya ukubwa wa elimu ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala
Mtu duni duni ambaye anakwenda kiparara parara, hana mashehe, hana nini, anajisomesha mwenyewe chini ya miti, shida sana kuipata tafsiri. Katika aya ya 114 katika sura Tauba, aya ya 114 katika sura Tauba, piga mstari chini ya hili neno, inna Ibrahima la awahun, inna Ibrahima la awahu.
marhaba.
Piga mstari hapo. Sasa tuendeni tucheze na lugha, manake ilishuka juu ya Mtume Muhammad. Korani ilishuka juu ya Mtume Muhammad. Awahu ni sighatul mubalagha ya fa'alu. Awahu ni sighatul mubalagha ya fa'alu. Fa'alu ni mtu anayefanya kitu akakifanya sana sana sana. Awahu chini ya tafsiri ya aya hiyo, wala sitaki sasa hivi kusema sijui nini, natumia lugha sana. Chini ya tafsiri ya aya hiyo, katika tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathiri, katika hadithi alizoziandika hapo chini, analitolea hili neno ufafanuzi vizuri sana wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Sighatul mubalagha ya fa'alu ni awahu, sattaru, qaharu, namna hii vilivyokuwa katika mizani mimoja. Maana yake man yukthiru an yaqula ah. Wanachuoni wote wa lugha wamekubali hivyo kwamba Mungu kumsifu Ibrahim kwamba awahu kana yukthiru an yaqula ah au u au i, akisema sana neno hili. Na kusomea Kamus Mu'jamul Wasit ukurasa wa 33, Mu'jamul Wasit ukurasa wa 30, manake ni lugha ya Kiarabu kwa sababu mtume ni Mwarabu.
Lisanul Arab. Marhaba.
Wanaliweka hili neno hapa, wanalitolea maana ah, u, i, kalimatu tawajjui au tahazuni, tamshi la kuugulia uchungu au huzuni. Mungu anamsifu Ibrahimu kwamba alikuwa na matatizo hayo ya kuuma siku zote na kuhuzunika. Alikuwa akiumwa malaria, pressure? Hapana, bali kana yataawahu min khashyatillah, hofu juu ya Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa ikimliza Ibrahimu. Kwa hiyo kutwa nzima ilikuwa Ibrahim, mpaka Mungu akathibikisha akasema, inna Ibrahima la awahu, hakika Ibrahimu ni mutaawihu sana.
Alayhi salatu wassalam.
Hupati maana nyingine yoyote ila ianze kwanza hiyo awahu, manake mayukthiru ayakula ah. Sasa baadaye unaweza ukatafuta yako daau, sawa bwana kwa sababu mawazinu istiuladi zinakubalika kwenye mawazini, kwamba ukishapata mzani mmoja wa pili unajileta wenyewe, zinaitwa adhrubu kwenye masala ya elimu ya nani ya arudhi.
Marhaba.
Ibrahim akifanya hii kazi, huyu bwana anatuambia kwenye Qurani hamna, sawa.
Allahumma salli. Nabii Ibrahim.
Lakini tafsiri Ibn Kathir chini ya aya hiyo isome habari ya mwanafunzi wa Abi Dharr al-Ghifari anaitwa Sahibu Rumi, ambaye ndiyo katibu mwandishi wa hadithi za Bwana Mtume ambazo Abi Dharr alikuwa akizipokea. Silsila ya hadithi ya Abi Dharr inamchanganya Sahibu Rumi. Kama kuna mtu mwanachuoni ana elimu ya hadithi akimwangalia Abi Dharr mapokezi yake hamkosi Sahibu Rumi.
Suhaib, Suhaib, Suhaib.
Anasemaje Sahibu Rumi? Anasema shekhe wangu Abi Dharr al-Ghifari amepata kunsimulia annahu dakhala laila, kwamba aliingia usiku Kaaba pale, kaingia usiku Kaaba, fawajada rajulan yatufu bil Kaaba, akamkuta mtu anatufu Kaaba, wa huwa yaqulu fi duaihi, dua anazofanya yule mtu anatufu Kaaba Fa akhbara bidhalika nabii, akaja akamwambia Mtume, mzee, kuna mtu ananiharibia ibada kule bwana, katangulia kakazana.
Mtume akamwambia daahu, muache, fa innahu awahu, huyo ndio anayefanya kazi ya Nabii Ibrahimu, awahu. Ziangalie hadithi zilizopangwa chini ya aya hiyo katika tafsiri ya Ibn Kathir, utaikuta moja ya Suhaibu Rumi. Ngoja dakika ziko Sheikh?
Zimebaki second 8, second 9.
Second. Inshallah Mungu akubariki. Salamu alaykum.